Mimi nataka mjue ya kwamba hiyo kazi tunashirikiana, tunahakikisha kwamba hiyo kazi itafaulu. Tuko na changamoto hapa katikati, tuko na kazi hii ya dharura ya kubadilisha katiba na heka heka zingine hapa. So hii kazi yote tutashughulika nayo, lakini ile ya muhimu tukimaliza hii mambo ya marekebisho ya katiba, kama itaenda left ama itaenda right, tutarudi sasa kwa ile kazi ambayo ni ya muhimu ya kusukuma mambo ya development ya taifa letu la Kenya, kama vile tulivyowaeleza Wakenya ya Big Four, ndio tuweze kwenda mbele kama taifa. Kwa hivyo ninyi kama watu wa Uasin Gishu, mimi nawauliza ya kwamba sisi wote tushirikiane na musipate wasiwasi. Makelele hii yote ni hali ya siasa. Unajua hii siasa niliwaeleza ya kwamba ni kama mtu ameajiriwa kazi ya upishi. Huko kwa jikoni iko moshi, iko jasho, iko moto, lakini lazima ukue tu huko ndio chakula iive. Ukitoroka moto ama moshi, chakula haitatoka kwa hii jikoni. So msikuwe na wasiwasi, hii kazi tutasukuma tu mpaka hii chakula itaiva, don't worry. Hata na hii makelele yote hii, hii chakula tutaivisha.